Very good morning, a very good morning mtazamaji wa Mizpah TV na karibu kwenye kipindi ukipendacho cha Nuru ya Asubuhi. Leo ikiwa ni siku ya Jumatatu, tunazo sababu zote za kumshukuru Mungu ametuarahusha buheri wa afya, na tuna sababu ya kukuja hapa pia wewe kukuhudumia kwa sababu ndiyo desturi. Nikitumai ya kwamba mtazamaji mahali popote ulipo uko salama. Kama wewe ni mgonjwa tunakutakia afueni, na wewe ambaye uko sawa, tuna sababu za kumshukuru Mungu. Tumwambie asante kwa sababu ya kutulinda na hata kutuhifadhi. Karibu sana kwenye kipindi cha Nuru ya Asubuhi, ikiwa ni awamu ya uchambuzi wa magazeti. Yangu majina ni Joseph Karanja, na kwenye studio niko na mwenzangu Bwana Kimotho.
Yes.
Good morning.
Good morning.
Yes. How was your weekend?
Ilikuwa mzuri na pia ilikuwa ya baraka.
Salimia mtazamaji.
Nataka pia kuwasalimia watazamaji na pia kuwakaribisha kwenye show. Wacha tuangalie ni yapi ambayo yako siku ya leo. Karibuni sana.
Yes, karibu sana hii Jumatatu ya leo. Sisi letu huwa tu ni kuchangamua tu magazeti kidogo, kuangalia mambo ya ulimwengu. Kuna mtu aliniuliza na runinga ya Mizpah kwa sababu ni ya Kikristo, mnafanya mambo ya magazeti. Nikamwambia hata bei ya sukari ikipanda inapanda hata kwa mchungaji.
Ina affect kila mtu. Hawendi pale ati na kadi fulani ati identification yako sijui ni nani ama nani.
Kila mtu ni nani ya
Ama mimi ati nilichagua fulani na ndio wako pale hivyo, kwa hivyo mimi hamfai kunikata.
yako pale.
Hapana.
Yes. So what we do, we do politics, but we try as much as possible to put inaitwa ni hygiene in our politics.
Yeah. Yes.
Siasa sio mbaya, hata kanisani kuwa na siasa si mbaya, lakini zile siasa ambazo sio hasa ndizo mbaya.
Yes. Yes.
Siasa chafu ndizo mbaya.
Yeah.
Look, sometimes I think of a nation and sometimes, and it is coming to be nation ile yenye nitapata governor ni usher kwa church.
Yeah.
Yani he's akona that humility. Mimi Joseph nina serve kama usher kwa kanisa, nikachaguliwa kuwa governor, but on Sunday or when duty iko yangu ya kwenda kwa church, I'm an usher there.
Yes.
It is coming that time. Inakuja hiyo time enye a young person ako na miaka 25 ata sponsor event ya kanisa. At that time is coming. Ita come time enye president atapatikana prayer center amelala chini akiomba Mungu, genuinely akiomba Mungu.
Genuinely kiomba. Yes. Yes. Yeah.
At that time is coming. And that is why tunakuja kuleta current affairs, because tunaleta mambo ambayo yanatu affect hapa nchini na tunayasoma yenye yameandikwa kwenye magazeti. Lakini kabla ya hapo kuna mambo ambayo tunamwomba Mwenyezi Mungu kutujalia kwamba tupe kichwa kenye ubongo wa hekima, mdomo wenye maneno ya ufasaha na hata kifua chenye moyo wa ujasiri. Atujalie uweledi, ukwasi na hata umahiri wa lugha. Na kwako wewe mtazamaji, kuombea Mungu akusaidie kusafiri safari ya kujisaka na hata kujitafuta, na ili ujue asili yako, ugundue ya kwamba wewe ni wewe halisi, mbali sio ganda la mua wa jana. Mwenyezi Mungu akushibishe na imani, akupe utajiri wa subira na hata akuondolee kiburi cha dunia. Tuandamane na wewe hadi tamati na ili uweze kumakinika. Tupate the verse of the day. And the verse of the day, and this week tuna focus na taking responsibility of your actions.
Okay.
Taking responsibilities of your actions. Let's read the book of Micah 6:8. Micah 6:8, it says, He has showed you, O man, what is good, and what does the Lord require of you? To act justly and to love mercy and walk humbly with your God. Kitu ya kwanza kwenye hii verse inaonekana ya kwamba kuna mambo mawili, kuna kizuri na kibaya, lakini Mungu amekupea ruhusa na amekupea nafasi. In fact, hiyo ndio nimekuja kujua na Mungu. Yeye hukupatia nafasi, then you choose what is right.
Yeah.
Na wakati una choose what is right, because yeye ndiye anataka ufanye what is right, anakuonyesha na what the right ile kitabu inaongea hapa ni kuhusu ni right ya to love, umenipata, and to have that compassion, kupenda na kukuwa na ile hiari ya kufanya mambo mazuri na kunyenyekea, staying humble.
Yeah.
Hizo ndizo Mungu ana require, ndio mtembee na Mungu. Ukuwe humble. It's a powerful reminder to live with integrity and devotion. Hiyo ndio, yani tunakumbushwa kuna mazuri na mabaya. Lakini upande wa Mungu kuna kitu nilikuwa nina learn that God, our God ni Mungu, ni kama baba. You see the way you do to your children, wewe imitate Mungu.
Yes.
A father mostly kuna genes za Mungu kwa mwanaume, kwa baba.
Yes.
Na huyu baba vile unafanyia mtoto wako, sometimes Mungu hukufanyia hivyo. Nilikuja kujua, unaona mkatoto kadogo kanaambiwa usivae hii nguo, kanalia, kanaleta fujo, so kanawachiwa, kanavaa nguo ya yellow, viatu za black, sijui nini, ndivyo alitaka. So our God is that way.
Yes.
Sometimes, lakini kama ule mtoto mdogo angeatulia tu, ikuwe will ya huyu mkubwa wake, will ya mkubwa wake avaishwe, angeatoka akiwa ako sawa. Lakini kwa sababu alifanya will yake akawachiwa, and that is our God. So hapa will ya Mungu ni sisi tukue wazuri. Lakini sometimes unakuja hatuombi, na Mungu atusaidie sana. We don't pray according to God's will. Sijui kama umeshika. Sisi hufanya mapenzi yetu, tunamwambia tusaidie, na yeye kwa sababu ni Mungu anakuachia.
Yetu. Tusaidie na yeah.
Are we together? So unaenda unakuta mtu and it is the examples are there in the Bible.
Yes.
Ati unapata Abraham. Wacha nitaje tu story ya Abraham. Abraham, will ya Mungu kwa Abraham ilikuwako apate mtoto huyo wa promise. Lakini Abraham na Sara wakadecide, wakaapa, walikuwa na kampango yao kakando. Hii sio ikuwa ya Mungu. Let's be honest. Wakapanga wawili, wakapata mtoto. Trust me, huyo hakuwa wa Mungu.
Ah.
Na ukitaka kujua wa Mungu alikuwa, unajua Mungu hujidhihirisha zaidi, hakuna hata uwezo.
Yeah.
Unajua sisi tunaona tu ni kama Sara ati womb ndio iliisha.
Na timing zake.
Hata Abraham hiyo miaka, hata saizi miaka 90 angeweza anything.
Hata yes.
Lakini hapo ndipo Mungu aliwapelea nini?
Hello.
Sasa ule wa promise. Huyo ndio mtoto wa promise. That is why hata Abraham angeenda kumwambia kuhusu Ishmael because hiyo ilikuwa ni mapenzi yake. So if we become like Jesus, Jesus kuna mahali alipanda kwa nini na akaenda akaambia Mungu, Mungu hiki kikombe ni kigumu.
Yes. Yeah.
Lakini kama ni will yako ni kibebe ama nikunyie kwa hii kikombe, it is okay.
Yes. Yeah. Yeah.
So will ya Mungu inakuwaga ever tukue watu wazuri. Lakini kwa sababu Kimotho, unapata hawa young people akina Kimani wale hawajaoana, anaenda kusema pale kwa kanisa ati ni will ya Mungu apate bibi, lakini already alishaotea ka fulani. Sasa hiyo ni kama kwenda kuambia Mungu mimi nataka ile, naye Mungu anafanya nini?
Ile ninataka chukua tu basi.
Sasa ndio unajikuta maombi yetu ni Mungu nirekebishie huyu mtu, Mungu nirekebishie. Kwa sababu hatukumpea time. If it is God will, huyo mwenye mna date na yeye, huyo mwenye mna date na yeye, kama ni will ya Mungu, ile mwenye mna date na yeye, wacha nikwambie, Mungu ataanza, utaona leo.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Sasa ende waambie tu Mungu leo, God, wacha tu nipate bibi wawili yako. Huyo mwenye mko naye, I'm telling you 90% of people wataanza kuandikiwa, oh, in-laws wamekataa, hawataki kukuona. Lakini kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wetu, oh, niguo urenda.
Yes.
Tuendelee.
Chukua.
So that's the verse of the day.
Yes.
Let's give God all the glory and honor.
Yeah.
Let's remember to do God. That's the good. That's the will of God.
Yes.
Yes, tuende sasa kwenye uchambuzi wa magazeti, na ni vizuri nikuambie tu uchambuzi wa magazeti umeletwa kwako na Mizpah Prayer Center. Mizpah Prayer Center ni nyumba ya maombi ambayo iko kilomita 14 kutoka Nakuru ukielekea Nyahururu. Pale ukikuja mkiwa vikundi, ukikuja pale hivyo ni kama za group, mkikuja hapa kuna nafasi ya kuomba.
Yeah.
Kuna mahali kuna community church, vile vile kuna places of meditation and all that.
Yeah.
So Mizpah House of Prayer, it's open for everybody. Si ya denomination fulani, hii ni ya kila mtu.
Open for. Yes.
Kimotho, mimi niko na gazeti la The Daily Nation.
Nami niko na gazeti la Standard.
Na gazeti la The Daily Nation ukurasa wa kwanza ni gazeti ya The Daily Nation na Daily Nation mingi zimechorwa hapa mingi sana, na inauliza swali mzuri sana enye hata sisi I think tukiwa na wewe tumekuwa tukijiuliza, na mimi nitauliza sasa. Mimi ninamuassume mimi ni serikali, mimi ndio nauliza who cares? Who cares? Nani anajali? So me, I'm the government. I think this is the government asking that question.
Yes.
Who cares?
Yeah.
Let me read this statement. Gravy train. Gravy train is it that Kenyans have resigned themselves to fate, no longer care, or that grand corruption has simply become a way of life? Given the muted reaction of multi-billion shillings craft exposes. While greedy officials continue looting public coffers, Kenyans bear the brunt of falling public systems, hospital turning away desperate patients who cannot afford medical bills, overcrowded school running on empty, and agricultural produce rotting on farms due to dilapidated roads. In the past week, the sheer wastage at county level was on display, with governors pressed by senator over outrageous expenditures such as splashing millions on Christmas trees and housewarming parties, and diverting funds set aside for small business to finance political rallies.
Yeah.
When will the merchants of corruption finally face justice and spare Kenyans already burdened by high tax? That is the question they are asking. Na it is a question hata sisi tunapaswa kujiuliza.
Yeah.
Honestly speaking, hii ni mambo iko kwa magazeti. In fact, the Daily Nation imetuwekea gazeti karibu gazeti Headlines.
So many headlines.
Sijui shillings 11 billion shillings looted from SHA, hiyo iko. Scandal of Kenyans athletics talent drain, hiyo iko. Kuko na NHIF haste rag hospital exposed, iko. MPs bribery scandals crisis iko. Zote hizi si ati ni vitu hatujaona, na zinaletwa hapo na tunaona that's what happening. Juzi hata saizi we are still seeing the head of the government ama the head of the nation, Mheshimiwa Rais, going round the country, na ikiwa ameandikwa hapa going round the country akipeana pesa yenye imepatianwa na World Bank kwa vijana wafanye biashara. Na hiyo pesa, kitu fani yenye inanibamba ni ati inapresiwa tu button, inaenda kwa simu za watu, si ati anaenda pale yeye anapeana cash. So hata somebody was asking this question, hii pesa, hii button haiwezi finyika bila motorcades, haiwezi finyika bila hiyo button haiwezi finyika kama hakuna hizo rallies. Unajua, ikae tu kwa ofisi, useme we have, tumetoa hiyo pesa na wale wali apply watapata in the whole country, bila kukuja ati leo tuko hapa, kesho tuko pale, because that money ilitolewa by the way purposely. Nyota Fund, for those people who don't know, Nyota Funds ilitolewa purposely, not by the government, ilitolewa na World Bank kusaidia vijana. Are we together?
Yeah.
Lakini sasa inafanya siasa. And those are the question. Kwa nini imekuwa normal? Yani corruption hapa kwa country imekuwa normal. Schools, things are happening. In fact sasa tumeimprove kwa, yani unaona venye tulikuwa number 20, I think saizi we are number 1. Kwa sababu iko kwa public, inawekwa kwa gazeti, mtu amepelekwa, governor anapelekwa kwa Senate, anaenda alifanya housewarming na millions of money, na ako pale anashikwa live live, then inaisha. Mwingine kwani hatujaona nani akina Morara Kebaso exposing what the corruption is. Tunaenda anaonyesha building Garissa, hii ilitolewa pesa fulani na imefika mahali fulani na ikaisha, and it is normal. Hiyo hijaono, hiyo hawakuona. Why is it normal?
That is what the gazeti is asking. But also the government inauliza kwa gazeti, who cares?
Yes.
Kimotho.
It's very unfortunate that all this is happening. But yeah, but pia gazeti la Standard iko na majibu ya hayo yote.
Yes. Ehe.
It is a season of bait.
Yes.
Yeah, it is a season of bait. That's why you can see we have all those programs ambazo zimekuja saizi. Because why? Kwa nini zimekuja right now? Yeah, mbona hazikukuja kitambo? Hizo programs zote ambazo zimekuwa pale. Even if hata kuna hizo corruption and everything else ambazo ziko pale. Kuna hizo now the programs zenyewe ambazo zimekuja. Na gazeti la Standard hapa wanasema the season of bait. Na nikiangalia hapa, that is kuna one of the program ambayo sasa wameonyesha hapa ambayo ni the Nyota program ambayo iko hapa. That is nikiangalia from some of the comments from different political, that is analyst and views from other people. Nikiangalia hapo wanasema this is a campaign strategy meant to blindfold the targeted group with the various deductions. There is more to it. We are approaching 2027 and like any other that is a politicians, the president must be able to that is entice that is the other persons. Na pia ukiangalia nao, despite now kukuwa na the Nyota program, vile ambavyo umeidescribe vizuri sana, we had different programs even the days of the late, that is Mwai Kibaki, tulikuwa na zile the youth fund na mambo yale mengine, na hukuona that is ati akikuja pale kwa rally akifanya tulisema, but individually hizo programs kwa zinaletwa hadi kule mashinani. But ukiangalia kama saizi sasa, especially now after the demonstration of the Gen Z, ukiangalia nayo zile program ambazo zimekuwa zikiletwa sasa, especially now to the youth, ndizo hizo ambazo tunaziona saa hizi. Na ukiangalia sasa kuna ile rate ambao walikuwa wanapatia hizo pesa, then baadaye, baada ya hapo bado pia kuna another targeted group, kwa sababu ukiangalia saa hizi sasa wale ambao wengi ambao wanalipwa mshahara, kuna zile deductions wamekuwa that is wakideductiwa pale around what that is 1.5, that is a million workers ambao that is wana earn that is 30,000 and below. Kuna ile exemption ambayo tuliona, that is the government ikitoa. But why now, all those years ambayo wamekuwa in government, kwa nini ni saizi ndio haya masuala ambayo yanaweza kutolewa hapa? And kuna that is a comments that is from other political avenues ambao wanasema that is the president that tax is not about headlines but about honesty, fairness, that is predictability and long term, that is economy well-being, instead of moving to the that is exempting, that is kulingana na vile ambavyo that is wanafanya haya maneno yote. Na ukiangalia that is kuna the targeted group. You remember that is the president alisema kuna ile margin ambayo anataka kuwin nayo over, I think 3 million.
3 million.
Unadhani itatoka wapi? So ukiangalia wale wafanyikazi ambao wameajiriwa na serikali ni wengi sana. So ukiangalia kama hizi deductions ambazo walisema wale ambao wana earn that is below 30,000 watakuwa exempted. Wale ambao pia wana earn that is between now 30 to 50, kuna ile kiwango ambayo ilikuwa pale and so forth and so forth, na hizo category zote ambazo zitakuwa ziko pale. But ukiangalia hii mechanism yote ambayo imeletwa saa hizi, inaletwa saa hizi kulingana na mtazamo wa gazeti that is la Standard, is because now we are nearing to the election period, so lazima entice that is some few people ambao wako pale. Na the same thing ambayo tumekuwa tukiona pale, that is ahadi that is the treasury wenyewe, that is from the cabinet secretary, tuliona yeye mwenyewe pia akicome out na these plans trying to justify. But remember kumekuwa na so many other deductions ambazo zimekuwa ziko pale, the housing deduction ambazo ziko pale. Pia ukumbuke pia bado kuna comparison of the previous, that is NHIF na pia SHA ambayo imekuwa pale. Kuna justification of the government ambayo imekuwa ikifanya, but kuna pia reality of things. People can be able to compare. Kama wengi ambao tulitumia that is NHIF, we can be able to compare the difference between the services offered from NHIF and also at the same time from the services ambazo zimekuwa that is offered that is by SHA. So ukiangalia all these intervention ambazo zinakuja saizi, the tax measures and everything else, it's just trying that is to entice people as we approaching now the that is the general election ambayo inaapia pale hivyo. That's why now ukiona saizi kuna mtazamo mingi ambazo zinakuja pale, but we all know what is happening. Yes.
Na bado Mheshimiwa Rais, kwa sababu ni kama unaona vile game uchezwa football, eh? Watu wanaamua kuenda kuweka defense. Wakiweka defense sasa wanaanza kuchezea Side ile yao ndio wavurute hiyo defense itoke, waweze kupenya.
Yes.
Ni kama hivi ndio rais amefanyiwa na opposition.
Yeah.
Kidogo amerushiwa rushiwa, sasa amewacha kazi, ameenda street.
Yeah.
It is ni our president now. Amebakisha miaka karibu 2 kwa kiti na ameshatoka sasa kwa ofisi. Sasa tumeanza campaign. So Azimio is nothing without ODM, Ruto tells Kenyatta. I've said that because Kenyatta hajaongea.
No.
But sasa Ruto tells Kenyatta, Azimio is nothing without ODM.
Yes.
Now, President Ruto mahali jana alikuwa kwa aliaddress watu kule Pipeline stage following church service after ametoka AIC. President Ruto says coalition revived by his predecessor cannot survive without Orange Party. Calls on Kenyan to rely behind his vision and ignore opposition move.
Yeah.
So rais anasema Kenyans warely na vision yake. Tuseme for instance kama ya kuenda shule bila uniform.
Yeah.
Na anarudi anaongelea hapa ndani anasema, I have heard that they are reviving Azimio, the one we defeated early in the morning. Kumbuka hii anasema Oburu Odinga akiwa ameketi hapo, akina Wanga wakiwa wameketi hapo.
Yeah. Come on, yeah.
Umenipata?
Yes.
Ndiye anasema ni kama kuwa kejeli, because hivyo ndio ninaweza kuichukua, lakini anawaambia hapo, anawaambia sasa ati you know they have heard that they I have heard that they are reviving Azimio, the one we defeated.
Yes.
Nyinyi wenye tulidefeat. So anawaambia hapo, nyinyi wenye tulidefeat. Azimio without ODM is non starter. So hapo tunaona vitu vingine hata sio sisi sio watu hata nini, kulingana na vile tunasoma Biblia ni kwamba Mungu hapendi kiburi. Na ukikuja na kiburi sana Mungu ndiye atakuzima. But anyway, it is so unfortunate that sasa tuko kwa siasa. Already we in politics. And politics zenye ziko zimeanza kubadilika. Sio politics za kusema we promised mama mboga atakuwa mahali fulani and already tuko nao. Ati mama mboga sasa mwenye alikuwa na kibanda atakuwa na supermarket. Sio hizo siasa. You know that's the politics yenye tunaweza kuwa tukitaka.
Yes.
We promised that itakuja hivi na hivi and now we are this way. Umenipata? If that is the politics, mimi ninakubaliana nayo. Lakini hii politics ya kukuja sasa kusema hawa majamaa hawa tutawaangusha asubuhi, hawa tutawatoa asubuhi, sometimes inatutoa, tunafika mahali mpaka tunajiuliza swali. So na tunaona opposition, the opposition leaders wali criticize Ruto over teachers SHA wars. Tunaona ni Mheshimiwa Matiang'i akisema ameaccuse William Ruto and his government for kwa ajili ya mambo hiyo ya SHA na mambo ya walimu. And unajua Mheshimiwa Matiang'i alikuwa kwa upande ya walimu. There was a clip which was going round ikionyesha vile Matiang'i alitembea kwa shule moja and he literally asked the head teacher, mwalimu, kama ni wewe hii dormitory and you have bought a new bus, wewe unaweza nunua double cabin kwako na watoto wako hawana kwa kulala.
Yes. Yes.
That is what you have done to this school. When he was a cabinet secretary, he would go to school na aanze kuongelesha nini?
Yes.
Kuongelesha wanafunzi. So our country is actually heading to the wrong direction because sasa tushaanza siasa na hatujafikiwa. Mi nishaanza strategy ni wapi nitakula pesa. Anyway.
It is a season of politics and that's why now ukiangalia the president akiongelea mambo ya ODM, it shows that anajua ya kwamba kukiwa na merger that is now ya ODM vile ambavyo ilivyo saizi na the side of opposition, he's really scared politically. That's why unaona anajaribu kufanya hizo criticism because jana kulikuwa na two rallies. Kuna ile pia hata yeye yake ilikuwa ndio rally kwa sababu alizungumzia watu wa pale na pia ODM walikuwa na rally pale. But we all know what happens, especially in mobilizations. Tunajua kuna that is the organic that is mobilization na pia kuna generic that is mobilization. Kuna wale ulipo kuja kushangilia pale na kuna wale ambao hujitokeza Kwa sababu that is ya ule ufuasi ambao wako nayo. So these are some of the things ambazo zimekuwa zikiendelea pale, but at the same time as politics zinaendelea, parliament resumes tomorrow, that is with full trays in both houses, that is chambers, that is the National Assembly and also in the Senate. Kumbuke that is wamekuwa na 2 months recess ambao wamekuwa wako nayo, ambayo na pia recently tuliona that is kuna ile retreat ambao walikuwa nayo pale Naivasha, and something interesting came up wakati walikuwa pale, that is a retreat. The Speaker of the National Assembly alisema a percentage will not, hawatarudi. So it means that kuna ile sentiment na statement ambayo alikuwa anajaribu kufanya pale. But at the same time kuna mambo mengi ambayo yamewasubiri ili waweze kufanya pale, na ukiangalia sasa kama zile agenda ambao wako nazo na zile policy tukiangalia ambazo wanafanya, wanataka kufanya consideration, ni kama that is a policy that there's a debt management strategy, both of which is expected to be submitted by the National Assembly and kwenda kuidiscuss. But we need to see them discussing real issues that are affecting Kenyans, and there are real issues that are affecting, that is affecting Kenyans right now. Kuna masuala ambayo ni education saizi ambayo yana affect Kenyans. Kuna masuala ambayo pia ni masuala bado ya the issue now to do with that is the system that is of SHA. At the same time ukiangalia hapa kama saizi unakuta kuna areas ambao bado saizi ziko affected na drought. Kule Turkana wako affected na drought, kule that is Marsabit wako affected na drought. Kwa nini hakuna boreholes ambazo that is zimeweza kudriliwa? Kwa nini hakuna mechanism ambayo inaweza kufanywa? Because they are, in fact ukiangalia kuna nchi ambazo that is kama Egypt na kwingine, it is a drought nation, but unaona wanaweza kusurvive. Our nation is full of resources. Kwa nini wasiende kudiscuss masuala kama haya wakati wanarudi pale now to the National Assembly? Mbona wasiende waangalie? In fact kama tumekuwa tukiona in the local televisions, tumekuwa tukiona bado kuna watoto ambao wamekuwa affected na kurudi, that is bado that is to resume their, that is their classes, especially wale wa grade 10, bado kuna issues ambazo ziko pale. So those are some of the things that the National Assembly is supposed now to go and discuss. At the same time also the issue of corruption cases. Kuna hizi that is the summons ambazo wamekuwa that is wakisummon the governors, that is the Senate na ma MPs nao wamekuwa wakisummon that is the CS. Remember wakati walikuwa retreat, even kuna some of the governors wali accuse the Senate wanaenda kuwa harass. And you remember that is pia kuna that is kazi ya MPs ambao wako nazo na pia kazi ya Senate ambao wako nazo, and those committees lazima waulize maswali kulingana na that is the development that is a funds ambazo zinakuwa released to the counties. So those are some of the things ambazo that is wanafaa waende wa address na pia wanafaa waende that is waweze kunini kuzidiscuss, and Kenyans are really waiting to see that is the real issues being discussed wakati wame resume. So those are some of the things ambazo ninaona that is zinaendelea hapa among the other stories. Yeah.
Yes, and that's our nation for us. Hiyo ndio taifa letu. But we ask, leo nilikuwa nimesema nitatoa kaushauri kidogo. We ask people and Kimotho, with all due respect, to hii maneno hizi shairi za vyama, sometimes ninasema tusizi rely nazo sana. Let's hata kama ni chama kinaangalia which candidate wanaweza kusimamisha. I'm saying this because Kimotho, wakati chama inakuja, I was looking at it this way. Wacha nitoe mfano na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua akuje Bahati na anakuja kuendorse, anakuja anasema, "Si mtanipatia huyu MCA, si mtanipatia huyu MCA?" And sisi kwa ground ndio tunajua huyu ni nani tunaambiwa tupatiane. But because of ile, let me tell you my fellow Kenyans, wakati mwanasiasa anakuja anasema, "Si mtanipatia huyu," I'm not against political parties. Wacha zikue, lakini wacha hata nao wafanye uchunguzi ni mtu wa aina gani huyo.
Huyo, yeah.
Ndio akikuja kusema, "Si mtanipatia huyu," ikuwe ni mtu aina fulani. Usije wewe ni kiongozi mwenye chama ukuje utuambie tukupatie huyu, tushindwe kama wewe uko na kichwa mzuri, because sisi tunajua huyo. In fact, I'll be radical kidogo niseme hao viongozi wa juu hawajui hawa MCA kama vile mimi nawajua. They don't know my member of parliament kama vile mimi ninamjua. Hawajui.
So wakati anakuja aseme hivyo, yeye anataka chama chake kikuwe na watu wengi.
Chama chake kikuwe na watu wengi.
So all this an advice to Kenyans, ukikuja uambiwe chagua huyu na unaona hatoshi, don't look at political party, fanya ile kitu. Lakini kama anatosha mboga, chagua. Nao wenye vyama, nikisema wenye vyama najua Kimotho wananisikiza.
Chagua huyo.
While you are bringing somebody on board, huyu ndiye atasimama. Kwanza mchunguzeni, mjue ni mtu aina gani.
Okay.
Yes.
Asante kwa that is a higher maoni, but it is also high time that we take that responsibility pia kuchunguza ni akina nani hao ambao tutaweza kuwachagua, because remember that is the 5 or 10 minutes ambazo that is unaenda kufanya that decision, hiyo ndio itaku affect in the next that is a 5 years to come. So it is high time that we should take that responsibility, take time to know those people, take time also to see their agendas, take time also to see that is what they have for us in the coming year. So there are so many other stories that gazeti la Standard iko nayo, especially kama leo nikiangalia hapa wako na mambo ya health and science, na nikiangalia hapa something interesting, wanasema health gains in a cup tea that is helps fights chronic illness. So kuna so many other that is mambo ambayo unaweza soma hapa naweza kukusaidia, especially nao na maswala bado ya kiafya among the so many other stories that I'll hear on the newspapers today.
Yes, and that is it. Sisi tumefunga mambo ya magazeti. Yes. Na thank you for watching. Tunaenda kumalizia unless you have something to say, Kimotho.
Just mine is just to wish our viewers wakuwe na wiki njema na yenye baraka. Shukrani sana. Thank you.
Thank you very much. And as we wind up, nakumbuka Kimotho, wakati nilikuwako natumia ulevi sana, nilikuwa muombezi as well. Nilikuwa napenda sana kuomba na all the time, and I want to tell you, hata leo hii imenihapenia tu. Mimi niko addict wa kuamka saa 9. Hata hiyo time nilikuwa nikiamka saa 9. And most cases, especially saa ile sina njaa, I would wake up and start praising. I would start singing and telling God thank you. Sikuwaga na simu most of the times, nilikuwa ni mimi tu. You can imagine that life, sinaga simu na nikiwa na simu ni kabambe. I remember there was a time nilikuwa na kabambe, so I would wake up in the morning, hakana WhatsApp, kazi yenye tu naweza piga simu ni kwa Safaricom. And I used to call Safaricom, ninawaambia wale watu how they are good, niko kwa shida and nikitaka kuona kama wanaweza nirushia kakitu. That was me. Anyway, na siku moja nikaamuka nikasema, kwa sababu kuna toleagwa tithe, nikaambia Mungu, mimi ukinipea 1000 hata sitakutolea tithe ya 10%. I will give you 500 shillings. Nitatoa nusu. So Mungu huwa hawajaribiwi. Mi nikitokea nikiwa kwa barabara peke yangu nikapata 500. Kupata 500 and something convinced me. Mungu ameona asisumbuke sana, nisisumbuke sana kutafuta change ndio nitoe hii tithe. So alitoa ya
Alikata kwa mita yake.
alikata kwa mita, so ndiye aliniachia ile 500. Natafakari hayo. So mtazamaji, mimi nitawacha kwa msemo, kitu usicho nacho usiahidi mama mkwe. Kitu usichokuwa nacho usiahidi mama mkwe. Huu ni msemo unaoonyesha tu sio mama mkwe peke yake. Kama hauna kitu wacha kuahidi. Tumeona imeaffect our country, ahadi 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 enye sasa inakuja hata viongozi wengi wakisimama mbele yetu tunaona ni waongo.
Ni waongo. Yeah.
So kitu usichokuwa nacho usiahidi mama mkwe. Kufikia hapo hatutaongeza la mitume wala la nabii ila tukukoma. Niseme asante sana kwa kuchagua runinga ya Mizpah, na iwapo tumekutendea ndivyo sivyo, tuombe uturekebishe kwa njia ya heshima. Duniani hamna mtu asiyekuwa na dosari, lakini iwapo tumekufurahisha, ende ukawaambie wengine kutuhusu. Kutoka hapa studio, mimi na mwenzangu Kimotho twawatakia utazamaji bora wa vipindi vilivyosalia, vile vile wiki isiyokuwa na bughudha. Wasalan wa marahaba.